Yule mama yake mahali pale alipomficha, ndio maana ikafanya kwamba Musa akakuja akakuwa kwenye familia ya ufalme. Majeshi, majeshi. Mstari wa 10, mtoto akakuwa naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, ni kwa sababu nalimtoa majini. Tunaona hadi anapewa jina kwa sababu ya mahali ametolewa. Tuendelee, tusome kitabu cha Mithali 9 mstari wa 10. Mithali 9 mstari wa 10. Nitaisoma kwa jina la Yesu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Majeshi, majeshi. Kitabu kinatuambia ya kwamba kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Yaani hekima inaanzia kwa kumcha Mungu. Pale kwenye familia, mtoto unapomzaa, usipomwelekeza katika njia ya kimungu, yule mtoto ataenda kuwa mtoto ambaye hukutarajia maishani mwake. Majeshi, majeshi. Nami ninakuomba usiku wa leo, ewe mzazi uliye hapa, ninakuomba mtu yeyote ambao unajua una mtoto ama unalea mtoto wa mtu, ninaomba usiku wa leo mwelekeze katika njia inayofaa. Uwe mzazi mwaminifu kwa huyo mtoto, ili pale mbele anapoendelea kukua aseme ya kwamba yule mzazi wangu, yule aliyekuwa ananilinda kama mama yangu, asingenionyesha njia ya kumcha Mungu, hakika mimi singekuwa mahali hapa. Majeshi, majeshi. Na wazazi wote ambao walioko mahali hapa na watoto wetu hawakuji kwenye mafunzo, ninawasihi kwa jina la Yesu, usimwache mtoto wako kwenye nyumba, maana kuna msemo unaosema ya kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa hivyo ukamlete mtoto kwenye nyumba na akafunzwe neno la Mungu na maisha yake ikaendelee kwa jina la Yesu. Inasema ya kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Yaani kumjua huyu Yesu ni ufahamu kwetu sisi. Ingekuwa ya kwamba hata sisi wazazi wetu wangetuleta kwenye nyumba mapema, hakika kuna wengine wangekuwa mahali inayofaa kwa jina la Yesu. Lakini kwa sababu tushamjua huyu Yesu, tutasonga mbele na yeye na tunajua kuna mahali tunaenda. Imeandikwa ya kwamba aliyeanza kazi ndani yetu atakimaliza kwa jina la Yesu. Tusome kitabu cha tusome Kutoka 15:20. 15:20. Tunasoma ya kwamba inasema, na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza. Majeshi, majeshi. Tunaona Miriamu kwenye Biblia. Miriamu ni mwanamke au mwanaume? Miriamu ni mwanamke, hiyo ni jawabu. Majeshi, majeshi. Miriamu akaenda mbele mbele. Miriamu alikuwa nabii mke, ndugu yake Haruni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata wewe mwanamke uliye mahali hapa, inaweza kuwa ya kwamba unataka kutumikia Mungu. Moyoni mwako unajiuliza ya kwamba mimi kama mwanamke nitamtumikia Mungu kivipi? Nitasimama kwenye madhabahu nihubiri kweli? Hapana, usijidharau na usijiulize maswali mingi. Tunaona Miriamu ni mwanamke na alimtumikia Mungu maishani mwake. Kwa hivyo wewe mama uliye hapa, wewe ndugu uliye hapa, usijiulize ni wapi utamtumikia Mungu. Mungu unaweza ukamtumikia mahali popote. Majeshi, majeshi. Tuendelee tukisoma kitabu cha Hesabu 21. Hapana, tusome Ruthu 1 mstari wa 4. Ruthu 1 mstari wa 4. Ruthu 1 mstari wa 4.
Ukishapata utaniambia kwa jina la Yesu. Ruthu 1 mstari wa 4. Nitaisoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Ruthu 1 mstari wa 4. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafana Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mume pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amejilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Hapa tunasoma maisha ya Ruthu. Ruthu aliambatana pamoja na Naomi. Ingekuwa ya kwamba Ruthu hakuambatana pamoja na Naomi, maisha yake haingeendelea. Majeshi, majeshi. Na Ruthu tunasoma ya kwamba Ruthu alikuwa amejitokeza moyoni mwake akasema ya kwamba nisipoambatana na huyu Naomi wa maisha yangu, nisipoambatana pamoja na yeye, hakika hakuna mahali nitakapofika. Akaambatana na huyu Ruthu, maisha yake ikabadilika. Tukisoma mpaka hapo mbele, akaapa na akasema ya kwamba yeye mwenyewe. Tukisoma hiyo Ruthu 1 mstari wa 15, naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kitatutenga mimi, kitatutenga wewe na mimi. Majeshi, majeshi. Ruthu aliapa moyoni mwake akasema ya kwamba mahali popote Naomi atakapokwenda yeye ataenda, mahali popote Naomi atakapokaa yeye atakaa. Ijapokuwa ya kwamba alipitia misukosuko, alipitia matatizo yote maishani mwake, mwanaume wake, bwana yake akakufa, akabaki peke yake, lakini akasema ya kwamba lazima niambatane na Naomi kwenye maisha yangu. Kwa hivyo usiku wa leo ninakusihi ewe mama yangu, dada yangu uliye mahali hapa, ndugu zangu, upate kujua Naomi wa maisha yako. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ninataka tuamke kwenye miguu zetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, tuombe Mungu akatuonyeshe Naomi wa maisha yetu. Tusimame kwenye miguu zetu. Rishakandara baba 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 baba. Rishakandara baba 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 baba. Rishakandara baba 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 baba. Rishakandara baba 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 baba. Rishakandara baba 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 baba. Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rishakandara baba baba baba. Mwambie Bwana usiku wa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rishakandara baba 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 baba. Nionyeshe Naomi ya maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rishakandara baba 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 baba. Rishakandara baba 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 baba. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rishakandara baba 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 baba. Eh Bwana, eh Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Riba baba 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 baba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rishakandara baba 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 baba. Ninakuomba leo Bwana Yesu, rikandara baba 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 baba. Nionyeshe leo Naomi wa maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Riba baba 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 baba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikandara baba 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 baba.
Jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Risha kandala baba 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 baba. Wakane kwa uaminifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Risha kandala baba baba baba. Vizuizi vyote na viondoa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Risha kandala baba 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 baba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Risha la baba baba baba. Maandiko yanayaweza mambo yote katika yeye nitiaye nguvu. Risha kandala baba baba baba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Risha kandala baba baba baba. Asante Bwana Yesu, uinuliwe na upewe sifa, heshima na utukufu zikurudie Yawe, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Amen. Kwa hivyo tunataka tumkaribishe mnenaji anayekwenda kutuendelesha neno kwa jina la Yesu. Tuwekee wimbo mmoja kwa jina la Yesu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Tumejifunza ya kwamba Naumu wa maisha yetu atakapokwenda nasi tutaenda. Mahali popote atakapo kanyaga tutakanyaga, ila kifo tu itatutenga pamoja na yeye. Kwa hivyo ninaomba watu wa Mungu tuambatane na tuendelee kuifanya kazi ya Mungu pamoja, tushikamane, tugandamane, tung'ang'aniane bila kuachana. Kwa hivyo pigia Yesu shangwe na vigelegele tukimkaribisha Pastor Mary.
Amen. Kabla sijaongea chochote, nataka tuimbie wimbo unaosema sikia sauti ya Bwana. Inasema hivi: sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole. 1 2. Peni mic. Nataka tuitwe na Mungu kwa sababu leo ni siku ya kipekee. 1 2 3.
Sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole urudi, tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole urudi, tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji, ijapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile sufi. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji, ijapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile sufi. Sauti ni neno lake Bwana, yaita kwa upole urudi, tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Sauti ni neno lake Bwana, yaita kwa upole urudi, tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia Japo dhambi zako ni
Katika jina la Yesu.
zitakuwa kama vile
Rika
ukikubali leo,
yama riba
tena utakuwa safi kama theluji, japo dhambi zako ni nyekundu,
riba risha
utakuwa kama vile sufi.
yama
Na ewe ndugu yangu, sikia maneno yake Bwana
katika jina la Yesu. Baba, niwe mwenye nguvu. Baba, nitoe kwenye dhambi, nifungue leo.
yaita kwa upole,
Fungua watu hawa leo, fungua watu hawa Baba, wawache dhambi, wawache dhambi Baba, wawache dhambi Baba.
uache ya dunia utubu. Na ewe ndugu yangu, sikia maneno yake Bwana Mungu yaita kwa upole,
Oh, shara Baba yama riba Baba, angalia, tunasikia sauti yako inatuita mchana wa leo.
uache ya dunia utubu.
Sauti yako inafurika, sauti yako inafurika kama maji ya mto.
Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji, ijapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile sufi.
Oh, sharababa yama riba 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 neno lako Baba, neno lako Baba, litufungue Baba, tutoke kwenye dhambi, tutoke kwenye dhambi.
Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji, ijapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile sufi.
Oh, sharababa rindaraba sharababa yama Naona Roho Mtakatifu ako mahali hapa, aokoe watu wake waliofungwa. Rishara baba. Katika jina la Yesu nateka anga lote. Ninaweza funga wanawake, ninaweza funga wababa, ninaweza funga watoto, ninaweza funga vijana. Leo nasambaratisha kila mashetani, kila malkia wa anga aliyekaa kwenye anga na kuzuia neno la Mungu lisiingie kwa watoto, lisiingie kwa vijana, lisiingie kwa wamama, lisiingie kwa baba, katika jina la Yesu. Naomba nikiamini, ninajua Baba utatenda ishara na utatufungua mioyo yetu, utatutia macho yetu iwe nuru, katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Kaeni, tunataka kusikia neno la Mungu linatuambia nini. Neno la Mungu, nataka tusikie neno la Mungu linatuambia nini. Somo la leo nimeliweka ya kwamba wanawake watangazayo habari njema. Ewe mwanamke uliye mahali hapa, usijiogope. Sema uko hodari. Uko hodari. Sema ya kwamba Mungu amekutia nguvu. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa leo. Wewe ni shujaa ya kwamba hangekuwa wewe Musa hangeonekana. Mnenaji wa leo ametuambia hangekuwa mwanamke aliye na maarifa Musa hangeonekana. Siku ya leo jiulize, wewe uko wapi? Uko wapi? Niko kwa yule mwanamke aliyesema sitaua Musa, ama uko upande gani? Juu Biblia inatuambia ya kwamba mwanamke ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa mno. Ewe mwanamke uliye mahali hapa, wacha kujidunisha, wacha kujidunisha. Nakwambia Rina, acha kujidunisha hapo na Masi na kuona vizuri, wacha kujidunisha. Uwe hodari siku ya leo. Masi, mahali upo, nataka uwe hodari, uwe mwanamke wa kutangaza habari njema. Ukienda shuleni utangaze habari njema, ukienda hata soko utangaze habari njema. Wacha kujidunisha ukisema mimi mtoto tu, mimi kijana tu, mimi mama tu, nitatangazaje Kuangalia Zaburi, nataka tusome Zaburi 66. Nataka tusome Zaburi 68. Sorry, 68. 68 mstari wa 11 inasema, Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari, wanawake watangazao habari njema, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Angalia wewe mwanamke uliye mahali hapa, Yesu anatuambia ni wewe utatangaza habari njema. Ndio sababu nimekuambia ya kwamba usijidunishe, usiseme ya kwamba mimi ni kiumbe kidogo, mimi ni mwanamke tu, mimi ni msichana tu, nitatangazaje injili ya Bwana isonge mbele? Mungu anasema wewe ni jeshi kubwa. Angalia hiyo kitabu vizuri, uangalie jeshi kubwa, uandaline hiyo line, kwa maana ukumbuke ya kwamba mimi ni jeshi, jeshi kubwa mno. Hapa tunasemanga majeshi majeshi. Ewe mwanamke uliye mahali hapa, sema ya kwamba mimi ni jeshi. Usijidunishe. Ambia mwenzako wacha kujidunisha. Ambia mwenzako acha kujidunisha, kwa sababu ukijidunisha hautanena na Mungu, hautaongea na Mungu. Mwanamke ana mvuto mkubwa sana. Ukiangalia katika Biblia inatuambia mwanamke ako na mvuto. Ni yeye aliyekuwa akivuta watu wakikuja kwa Yesu. Wanawake wamefanya mambo mengi. Wewe mtoto uliye hapa kama Purity, mtoto wangu, nakwambia amka. Wewe uko na mvuto. Ukianza kushawishi tu hapa wanaume, hata wale wamekomaa watakufata. Watakufata. Ukiwaambia muache dhambi, tukuje kwa nyumba ya Mungu, hakika watakufata wewe na utawakomboa, kwa sababu mwanamke ni kiumbe kidogo, lakini ndani yake ako na mkuu ndani. Nakwambia wewe uliye hapa mtoto, amka, amka ufanye kazi za Mungu, amka ufanye kazi za Mungu. Wacha kujiweka ukisema mimi huyu nitafanyaje? Narudi upande wa mwanamke. Mwanamke wewe uliye mahali hapa, wacha kujidunisha, kwa sababu wanatuambia ya kwamba mwanamke ndiye ajengaye nyumba. Mhubiri ametuambia akisoma Methali 14 mstari wa kwanza hadi wa pili, amesema mwanamke mjinga hubomoa nyumba yake na mikono yake mwenyewe. Sasa nakwambia ya kwamba ukiona maneno imekuzidi kwa nyumba, umeona mambo imekuja mingi, usiogope. Toa uambie hata pasta wako, ambia mtu ameokoka, atakusaidia. Usikufe na maneno, utakuwa duni. Utasema wacha nijifungie nyumbani, hata hautaenda kanisani. Na siku ya leo, yule ambaye amevunjika moyo, natuma Yesu Kristo akuja kutembelee, akutoe kwa ule uduni ulio nao, akuinue, akuvushe tena katika jina la Yesu Kristo. Tunataka tuangalie Methali 31 mstari wa 10. Methali 31 mstari wa 10 inasema hivi. Kabla tujaisoma, nataka kuambia ya kwamba ewe mwanamke uliye mahali hapa, moyo wa mwanaume unapenda nini? Wewe mwanamke uliye hapa nakuuliza, moyo wa mwanaume unapenda nini? Ndio tunataka tuangalie tuone kwenye Methali anatuambia nini. Huyu mwenye ameandika Methali anatuambia aje? Inasema hivi. Inasema hivi: mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha jirani. Moyo wa mwanaume humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Ewe mwanamke uliye mahali hapa, nakuambia wewe ukiamka asubuhi, ni nini huwa unaongea?
Ni nini huwa unaongea mbele ya mume wako? Unampanga umwambie, ndugu ama baba ya watoto, umeamkaje? Umelalaje? Wewe ukiamka lazima uongee. Mwanaume anapenda maneno mazuri. Ewe mama uliye mahali hapa, ewe mama uliye mahali hapa, hata wewe msichana, nakwambia ya kwamba ukiwa pale shuleni, ongelesha kijana vizuri, hata kama anapotea, anatoka kwa njia ya Yesu Kristo, utamrudisha. Ukimuongelesha kwa upole na hiyo sauti ambayo Mungu alikupea, na nakwambia ya kwamba kwa uhakika huyo kijana atakufuata. Mahali utaenda kusali, atasali na wewe. Mahali utaenda, atakuwa pamoja na wewe, hata kuacha. Juu atakuwa amesikia sauti yako. Juu hapa wanatuambia ya kwamba mwanaume anapenda maneno mazuri. Sasa wewe leta wa vijana, ewe kijana, leta kijana mwenzio kwenye nyumba ya Mungu, usimwache nje akafungiwa nje. Maandiko inatuambia ya kwamba, tukisoma hiyo Methali imetuambia ya kwamba ukiwa mwaminifu kila mtu atakupenda. Ni uhakika ama ni uongo? Ukiwa mwaminifu kila mtu atakupenda. Ewe kijana, ewe mama, ewe ndugu uliye mahali hapa, kuwa na uaminifu. Usitoke kwa uaminifu atuende kwa njia mbaya. Ukiamini Mungu, kila chochote utakachotoa kwenye kinywa chako, Mungu atakuongoza na njia zako zitanyoka, njia zako zitanyoka. Hata ukienda kutafuta kazi, njia zako zitanyoka katika jina la Yesu Kristo. Ewe baba, ewe mama, ewe mtoto ama vijana, uwatendee watu siku zote za maisha yako wema, usiwawache. Juu ukiwatendea wema, kila mtu atakupenda. Hata mtu akisema mtoto wa fulani amesema kitu hiki, watasema huyo aongeani, huyo anapenda neno la Mungu. Na nataka neno la Mungu lijae kwenye kinywa chako. Ewe mama uliye mahali hapa, ewe baba uliye mahali hapa, neno la Mungu lijae kwenye kinywa chako. Ukitembea wanasema huyu ni wa Yesu. Ukitembea ukienda soko wanasema huyu ni wa Yesu, kwa sababu maneno inayotoka kwenye kinywa chako ni maneno ya hekima, ni maneno inayoleta ushujaa kwa Mungu yeye. Nataka nikwambie ya kwamba ewe mtoto uliye hapa, mtoto wa kike, mtoto wa kike na mama, nakwambia wewe kinywa chako ni cha kuvuta. Futa watu leta kanisani. Futa watu leta kanisani. Hiyo methali imetuambia mambo mengi sana. Juu wewe utaongelesha watu na watu watajaa kwenye madhabahu hii. Nakwambia mchana wa leo, ewe ndugu uliye mahali hapa, ukitoka nje ongelesha mtu na watu watajaa. Hautaona hiyo kiti imekosa mtu. Watu watajaa mahali hapa na neno la Mungu litasonga mbele. Nimewaambia wanawake kabla hujaamka, narudia kuambia ya kwamba mama, kabla kumekucha, tamka neno kwa watoto, tamka neno kwa mume. Unaweza waombea, unaweza uliza mume wangu, leo unatoka unaenda kazi, tufanyaje? Tutakula nini? Wamama hatuna hilo. Mtoto hauna neno la kuambia mama yako, mama, leo naenda shuleni lakini sina kalamu. Utafika shuleni umefukuzwa, unarudi unasema mama, sikuwa na kalamu. Wakati uliamuka, mbona hukumuelezea umwambie mama sina kalamu? Ukimwambia na moyo wa unyofu, mamako atasikiliza na atakuelekeza niko na pesa ama sina pesa. Na kitu yenye nawaambia, nataka mtie nguvu kwa Mungu. Tunataka tusome Zaburi moja. Nataka tusome Zaburi moja tuone inatuambia nini. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiye ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo alivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwa na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama. Kwa hivyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anajua njia ya mwenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Ukiangalia kitabu hichi kinatuambia ya kwamba ewe kijana uliye hapa, usiende kukaa kwenye mabarasa. Unaanza kusema ya kwamba tunataka tuende tuchome domo. Kwa nini uende uchome domo pale Mungu anakuona? Ni wewe unaambia wenzako. Hiyo ni kwenda kukaa kwenye mabarasa isiyo ya haki ya Mungu. Nakwambia wewe uliye hapa, ewe ndugu, kwanza wa baba, mnapenda kukaa. Ukiona mahali kuna soko unakuta wa baba watatu wa 10 wamejikusanya. Mama akipita wanaongea juu yake, mtoto akipita wanaongea juu yake. Rekebisha. Maandiko inasema ya kwamba usikae kwenye shauri, usikae kwenye shauri wasio haki. Wasio haki ni kwenda kujikusanya pale kuongea maneno ya uovu. Ukiwa wewe ndugu uko pale kwa maneno ya uovu, ondoka mahali pale. Ewe mama unayekaa kwenye geti, unaona wale ambao wamevaa vizuri, unakaa pale unaambia huyu anakuanga na nguo moja, huyu hajui kushonga vizuri, hana pesa. Siku ya leo nakwambia toka mahali pale, tafuta ufalme wa mbinguni na Mungu atakuokoa, utatoka kwenye dhambi. Tunaona ya kwamba tukiangalia hapo, tukiteremka chini mstari wa 3 unatuambia wala jani lake halinyauki na kila alitendalo litafanikiwa. Wewe ukianza kutenda maneno mazuri, ewe baba, ewe mama, ewe mtoto, ukianza kutenda maneno mazuri siku ya leo, unajua ya kwamba njia zako zitafanikiwa na kila uendapo utabarikiwa, utakuwa na baraka na zitajaa hivi katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inatuambia tukiangalia mstari wa 5 inatuambia kwamba kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Mmesikia ya kwamba maandiko inatuambia hawatasimama hukumuni. Wewe ukiwa na haki hautaenda kusimama hukumuni. Mungu atakuhesabia haki. Ni nani anayefikiria Mungu amhesabie haki katika maisha yako? Unafikiriaje? Mungu akuhesabie haki ama akuhesabie mabaya? Ewe dada, ewe ndugu uliyekaa mahali hapa, tafakari ndani ya moyo wako, uambie Mungu, nitie nuru. Tunataka tuangalie hapo hapo tu, bali njia ya wasio haki inapotea. Ukikaa kwenye vikundi vinaongea maneno mabaya utapotea na njia zako hazitanyoka. Ukitaka njia zako zinyoke, nena maneno mazuri yanayotoka kwenye kinywa chako. Toa neno la Mungu, ukihubiria watu wapate kuokoka. Watu wamefungwa huku nje, watu wanalia. Kuna yule mama kuna taabu, anateseka, mama amegonjeka, hana mtu wa kumsimamisha. Ukienda umwambie Yesu anakupenda na utapona siku ya leo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kuambia mchana wa leo Mungu atatenda na huyo mtu atapona katika jina la Yesu Kristo. Tunataka tuangalie mwanamke. Nataka tuangalie mwanamke anachukuliwa kama kiumbe kidhaifu. Mwanamke anachukuliwa kama kiumbe kidhaifu. Na mwanamke tukiangalia Mwanamke si mdhaifu. Mwanamke Mungu anampenda. Mwanamke Mungu anampenda kwa sababu amesema ni jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa mno. Hebu mwenye amepata kitabu cha Joshua 2 anisomee, naona imejificha. Mwanamke ni jeshi kubwa, usijidunishe. Wewe sema mimi ni kamanda wa Bwana, mimi ni jeshi. Nikisimama hivi ninatisha falme, nikisimama hivi nitaondoa wachawi kwenye njia zangu. Usijidunishe wewe uliye mahali hapa. Osha mwenye amepata Joshua 2 anisomee. Joshua 2 mstari wa 7 anisomee. Joshua amejificha hapo. Joshua 2:7 kuanzia hapo.
Nasoma kwa jina la Yesu. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu. Okay, nirudie na mic sasa. Kwa jina la Yesu. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka wakalifunga lango.
Endelea mpaka mstari wa 7.
Tena nimesoma 7 kumbe.
Oh, nimetaka uanzie penyewe hadi 7.
Nianzie ngapi?
Penyewe Joshua 2 mpaka 7.
Kuanzia mstari wa kwanza ama wa pili.
Wa kwanza.
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakala wa huko. Mfalme wa Yeriko akawaambia kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akawatuma watu kwa Rahabu akasema, wawatoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungua lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Mstari wa 7, basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni, na mara wale watu waliowafuata walipokwisha kutoka wakalifunga lango.
Amen. Amen. Unaona hapa tunasema ya kwamba tunapenda kujidunisha sisi wanawake. Ewe msichana uliye mahali hapa, wacha kujidunisha. Narudia nikikwambia wacha kujidunisha. Ukiangalia maandiko inatuambia ya kwamba Rahabu alikuwa kahaba. Rahabu vile alikuwa kahaba, lakini Mungu vile alituma wapelelezi, Roho wa Bwana akaingia ndani yake, akasema wafiche. Aliwaficha. Yule mfalme alipotuma wale watu waende watafute au wapelelezi kwa Rahabu, juu walijua wako ndani ya nyumba ya Rahabu. Rahabu alisema sijui mahali wameenda. Nakwambia ya kwamba ewe mama uliye hapa, wacha kujidunisha. Ukisema mimi nitaweza kusimama pale mbele niambie watu wapate kuokoka. Tukiangalia hilo liandiko linatuambia ya kwamba asili ya mwanamke ni kuwa mwanamke alipowaficha wale wapelelezi, alitumia alipoficha wapelelezi, alijua ya kwamba vile wanapata Watawawa, kwa sababu wale watu walikuwa wanataka waue hawa watu, lakini kwa kupitia mwanamke kahaba akasema lazima hawa ni watumishi wa Mungu, niwafiche wasiwawe. Wewe unaenda pale, mtu anakuja kwako anakuambia ya kwamba kuna watu wa Mungu wamekuja hapa, wamekuja kama kutupeleleza nchi yetu ya Kenya. Badala ya kuwaficha unawaweka wazi. Ndiyo maneno imekaa kwenye kanisa letu. Badala tuwe na upendo na watu ambao tuko nao, tutafute wale watu ambao wako nje, tuwalete kanisani ijae, kanisa iwe na furaha, kanisa tutende kazi za Mungu. Tunaanza kutoa uchi wetu, tunaanza kusema Dorini huyu ni Dorini mtu mbaya, Dorini siku hizi amekuwa mtu wa kukuja kanisa siku moja, ukimfuata utapotea. Angalia mfano wa Rahabu, jipe, angalia Rahabu, useme kwa nini Rahabu alikuwa kahaba na Bwana alificha watu wa Mungu. Jiulize ndani yako, ni nini iliingia ndani yake ndipo akafunika hawa watu wa Mungu, watu wa Mungu wakakataa kuuawa. Angekuwa wewe ungefanya nini? Tunataka tuangalie kwenye kanisa. Unaweza kuwa pale kanisani ili uponye watu, ni wewe kielelezo, uko pale kama Rahabu. Wewe ni Rahabu wa leo. Usijidunishe ukisema ya kwamba mimi nimegonjeka sana, nimekuwa na baridi kwa mwili wangu, sasa mimi sitaenda kutafuta watu nje. Nakwambia amka leo. Yesu anasema amka, amka utangaze neno la Mungu. Amka ufushe wale watu wa Mungu waliofungwa, walio gerezani, waamshe, waamshe. Nakwambia ewe ndugu, ewe baba, ewe mtoto, nakwambia amka, amka, ambia Mungu nitie macho yangu nuru, ambia Mungu nitie macho nuru, nione mbele, nione mazuri na mabaya, usibaki nyuma. Nakwambia ewe mama, ewe baba, usibaki nyuma. Siku ya leo ni siku ya sikukuu ya wanawake, na ujue ya kwamba mwanamke ndiye aliyezaa Yesu, wanawake ndio walipata Yesu. Na siku ya leo nakwambia amka, ewe mtoto uliye mahali hapa, nakuamsha, amka, ewe kijana, amka utende kazi za Mungu, usibaki nyuma. Nataka kama wewe ni mwimbaji, imba kwa nguvu, wacha maringo, nena na Mungu, acha maringo, omba, fanya kazi za Mungu, utafanikiwa, njia zako zitanyoka katika jina la Yesu Kristo. Tunataka niangalie vijana. Vijana umerudi nyuma sana. Vijana, kazi yenu sioni ikisonga mbele. Ukiwa wewe ni kijana, siku ya leo nataka uamke. Leo nao nataka mpigiwe hata makofi. Nikitoka hapa wapigie vijana makofi. Katika jina la Yesu nataka muamke, muamke, mfanye kazi za Mungu zisonge mbele. Mama anapokuja hapa nataka muwe mstari wa mbele kuangalia huyu mama tumtendee nini. Huyu mama anakuja kutuvusha. Kunigunde linatoka mbali, linakuja kwenye nchi ya Kenya. Ewe kijana uliye mahali hapa, amka, ombea mama, anga liachie, anga limwachie, anga liachie mama, anga la Kenya linaweza funga mama, kanyage Kenya. Na wewe kijana, ewe mama, ewe baba, nakutia nguvu siku ya leo. Roho Mtakatifu atembee ndani yako, uombee mama, anga lisikatae, anga lisikatae mama, sifike mahali hapa katika jina la Yesu. Uwe Rahabu wa leo, uwe Rahabu wa leo, nakwambia uwe Rahabu wa leo. Tunataka tuangalie kwa nini Mungu anamhifadhi Rahabu. Tuangalie Joshua 6 mstari wa 17. Kwa nini Mungu anamhifadhi Rahabu? Acha tuone anasema nini. Ni mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, ni mji wenye na vitu vyote vilivyomo, visipokuwa Rahabu. Yule Rahabu, nitarudia. Na mji huu utakuwa wakfu Kwa Bwana, mji wenye na vitu vyote viliomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba, akiishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tu waliotumwa. Tunaangalia hapa, Rahabu alificha wapelelezi. Kwa nini awafiche wapelelezi? Kwa nini Rahabu afiche wapelelezi? Alitaka neno la Mungu lisonge mbele. Ewe kijana, ewe baba, ewe msichana, ewe mama uliye mahali hapa, na kuambia tangaza neno la Mungu lisonge mbele. Neno la Mungu liinue watu, neno la Mungu lifungue wale ambao waliofungwa. Na kuambia mchana wa leo, ewe baba uliye mahali hapa, amka, wacha kulala, amka, inuka, tangaza neno la Mungu, na neno la Mungu litakuvusha, baraka zitakufuata, kwa sababu unatangaza neno la Mungu. Mahali popote uendapo utakuwa na baraka. Hata ukienda utakuwa umeheshimiwa. Ukitembea kwa barabara wanasema mheshimiwa, kwa sababu Yesu yuko ndani yako, kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Anajua wewe utaficha wale wapelelezi atakayetuma hapa duniani. Na wapo wapelelezi wa kwanza, wacha nikupee wa kwanza ni Pastor Lydia. Ndio huyo Mungu amemtuma kuwa mpelelezi wa nchi yetu ya Kenya, amemtuma kuwa mpelelezi wa Kiambu. Tunataka tuangalie Yesu. Yesu alitoka wapi? Tunataka tuone Yesu alitoka wapi. Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo 1 mstari wa 5. Mathayo 1 mstari wa 5. Solomoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi kwa Ruth. Obedi akamzaa Yesu. Angalia mwanamke aliyeficha wapelelezi. Nakwambia Yesu anakuita. Angalia, Yesu alitoka kwa uzao wa mwanamke aliyejidunisha, aliyekuwa anasema mimi sifai. 11:31 inasema hivi. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na wao wasio, kwa kuwa waliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Katika jina la Yesu nawaambia ya kwamba kwa nini yule Rahabu hakuangamia? Kwa nini Rahabu hakuangamia? Rahabu hakuangamia kwa sababu Mungu alimhesabia haki, kwa sababu alificha watu wake. Watu wake wangewawa, watu wake wangewawa, hatungekuwa na ukombozi. Pengine Yesu angezaliwa. Juu wangewawa hao watu, hata Rahabu angewawa, Yesu hangezaliwa. Na wakwambia siku ya leo, ewe uliyekaa mahali hapa, jipeleleze ndani ya moyo wako. Mimi Yesu akikuja nitakuwa wapi? Nitabebwa kwa mgongo wake ama nitaachwa niende upande wa shetani? Jiulize, mimi nitasimama wapi? Nitakuwa mstari gani? Ndipo niwe pamoja na Yesu Kristo. Tunataka tuangalie, nataka niangalie vijana katika kanisa, vijana na wamama na wababa, ni nini unafanya? Angalia Rahabu, ameona ni ficha wapelelezi wa Mungu. Na wewe uliyekaa mahali hapa, jiulize ndani ya moyo wako, ni nini unafaa ufanye? Ni nini unafaa utende kwenye kanisa? Ni nini nitakachonivusha nikiwa kwenye kanisa? Jiulize mahali ulipo. Mimi kama mimi Mary, najiuliza mimi Mary, ningekuwa mimi ndiye Rahabu, ningekuwa wapi? Singeficha wale wapelelezi, ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Tuangalie mwanamke aliye na imani. Mwanamke aliye na imani. Matendo ya Mitume 16. Mwanamke aliye na imani 16:14.
Soma. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, yani SNP Lydia. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya sambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akasikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa kwa Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha hakubatishwa yeye na nyumba yake. Ataishi akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mukakae. Akashukuru, akatushurutisha. Unaona hapa mwanamke aliye na imani. Huyu mwanamke aliye na imani ili aihifadhi maneno yaliyonenwa na Paulo. Tunaona ya kwamba Mungu alimuita Lydia awe mtendakazi kanisani ili awahudumie mitume wa Mungu. Wewe uliye hapa, ni nini unachofanya kanisani? Ni nini unachofanya kwenye lango la Mungu? Unafanya nini? Ni nini chenye unaweza sema nitajivunia katika maisha yangu? Katika maisha yangu nijivunie ya kwamba nimetenda hiki kwenye kanisa. Wewe ni mtu wa kuleta tu maneno, wewe ni mtu wa kufungua watu, wewe ni wa kusambaratisha watu watoke kwenye hekalu. Jiulize uko wapi? Uko wapi? Nakwambia jiulize uko wapi katika jina la Yesu Kristo. Naona masaa ni kama inaisha. Wacha ninakupea hili nalo utaenda kusoma nyumbani. Tunataka kuangalia mwanamke anaoshawishi kinyume na Mungu. Soma kitabu cha First King 21 verse 1. Uisome yote uone inakwambia nini. Vile uone huyo mwanamke alivyomshurutisha mume wake ili aende awawe mwenye shamba na ashike hilo shamba liwe lake. Hilo ndio neno langu la leo. Nataka First King 21 kuanzia verse 1 ukiendelea, na kusihi uisome yote. Mwanamke aliyeambia mwanaume mume wake ya kwamba unalia nini, umekataa kukula wewe, ati unajililisha na wewe ni mfalme. Kwa nini usiende tufanye njama tuue huyu mwanaume ili tupate hilo shamba? Na leo nakwambia ya kwamba soma na usiwe huyo mwanamke anaowasambaratisha kanisa, anayeua kanisa, anayeua watu kwenye kanisa. Nakwambia uamuke, utoke kwa maneno kama hayo, utoke kwa maneno inayoua kanisa, ili kanisa letu liamuke, ili watu wajae kwenye kanisa, wababa wawe wengi kwenye kanisa. Angalia, tukiangalia hapa hatuna mbaba hata mmoja. Wababa wameenda wapi? Wale wazee wa maneno wako wapi? Ukiangalia tuko vijana, vijana ndio wamejaa. Kwa nini tusiwaambie wale wababa wakuje? Na kuambia toka hapo mahali ulipo utoke, maneno unaonena mabaya ili ukisambaratisha kanisa, toka mahali pale. Nimkaribishe mama, ni yeye atamalizia, alafu atumalizie tutoe sadaka. Tumkaribishe mama, kila mtu amke kwa miguu yake ili tumkaribishe mama kwa shangwe na vigelegele. Oshi! Karibu mama, karibu sana, asanti, karibu, tunakupenda.
Sipe Bwana Yesu makofi.
Mwambie aliye karibu na wewe, acha wivu. Mwambie ndio wanawake hao, jeshi kubwa. Geukia mwingine, mwambie wacha wivu. Mwambie ungekuwa wewe ungesema kitu kweli. Mwambie tukujaribishe Sunday. Mwangalie macho, mwambie wewe tukujaribishe ja Sunday. Anasemaje? Yupo? Yupi? Inua mkono Sunday nakupa madhabahu. Inua mkono kama uko kweli kabisa. Mwanamke ambao ako tayari hata kama ni mwanalika, inua mkono. Nakupa ibada ya Sunday. Kumbe unajaribu, eh? Kumbe unanijaribu, wacha mchezo. Mwambie aliye karibu, acha mchezo. Huyo mama ni fire. Nimeona midomo ingine hapo ananiambia hapo fire. Sema fire. Sema fire. Nimeona tunaenda mbali. Amen. Usiwaze ati tumemaliza. Amen. Sikukuu ya wanawake wa neno itakuwa kila mwaka. Tumpe Bwana Yesu makofi. Naomba ukae sasa. Mimi hata sijasimama kuhubiri. Mimi nimekuja tu kuambia ya kwamba umebarikiwa hujabarikiwa. Na nini? Kuna kitu umejifunza leo. Hata sina mpangilio wa ujumbe kama wa leo. Yaani nimesikia, yaani leo nimejifunza. Kuna mpangilio usio wa kawaida ambao nimesikia leo. Ni ya kwamba kuna ujumbe ndani wa vijana, ujumbe ndani wa watoto, ujumbe ndani wa vijana, ujumbe ndani na wa nani? Wa baba. Siupe Bwana Yesu makofi. Nani hakupata kipande chake kati ya ujumbe wa leo? Ila wote ujumbe huo umesum up kwa kitu moja. Inuka, mtumikie Bwana. Inuka, mtumikie Bwana. Na mimi nimebarikiwa sana kwanza kwenye Zaburi. Hii Psalms 1 hii. Nawaza tuisome wote, si ndio eh? Mnaonaje? Psalms 1. Hebu fungua karibu hapo. Hebu fungua yako sasa. Nataka tuisome wote afu tutaenda kuomba pamoja kwa jina la Yesu. Oh, shakabarabo shaika na makayarabo. Kabla tusome, nataka tumwimbie Bwana wimbo moja. Kama si wewe uliye pamoja Israeli,
Nasi aseme usifiwe Mwokozi.
oh, kama si wewe
Kama si wewe uliye pamoja nasi, Israeli naseme usifiwe Mwokozi.
Israeli.
Si wewe,
Nataka sasa tupige makofi, si ndio eh?
Ndio.
Tutaenda na makofi sasa na beats.
kama si wewe uliye pamoja nasi, Israeli, Israeli, aseme usifiwe Mwokozi.
Oh, kama si wewe
Kama si wewe uliye pamoja nasi, Israeli, naseme
Ose uliye pamoja nasi Israeli, Amen. Amen. Kelele za shangwe kwa Bwana Yesu aliyekuwa upande wetu. Kelele kwa Bwana Yesu. Yesu, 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 Yesu. Amen. Haleluya. Majeshi, majeshi. Twende Zaburi moja sasa, ukiwa umesimama tu hapo. Si ulikuwa umekaa? Shika Zaburi sasa moja. Tunaisoma tu yote alafu na tunaahirisha. Amina. Nitaombea tu watu wachache leo. Sema heri mtu yule. Tunataka tusome wote pamoja. 1 2 3 mpaka mwisho. Twende pamoja. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Verse 4. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Mpe Bwana Yesu makofi sasa. Amen. Naomba ukae kidogo tu, utachukua dakika zako kama 5 6. Amen. Maandiko inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwenye shauri la wasio haki ni nini huwa watu wanafanya? Wanashauriana. Mwambie aliye karibu na wewe, wanashauriana. Ila wanashauriana nini? Ndio swali sasa. Wanashauriana mambo ya wasio haki. Kwa sababu tunaona inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa hivyo ukienenda ama kukaa na wasio haki, watashauriana na wewe mambo yasiyo haki. Na ndio mhubiri wa leo ametuambia. Akasema vijana wacheni kuchoma dormitory. Ama dormitory zinachomwa, mtu anaamka usingizi tu hivi. Hapa anasema najisikia kuchoma hii doo, anaenda anatafuta kiberiti analiti. Hivyo inaanzaje? Kuna ushauri, si kweli eh? Kunaye alishauriana na mwingine, akaangalia akaona najisikia niache shule. Ameshikwa na wazo tu, niache nini? Shule, simple. Na namna ya kufanya niache shule ni kutenda kitendo cha ajabu ambao kitakumbukwa kwenye historia. Hey! Hey! Kwa hivyo anashauriana na mwingine. Yule ni innocent, hata hajui kama kile anashauriwa wanajadiliana kina uovu wowote. Alafu anaanza kukiweka kwa masikio. Mwisho wa siku, mwisho wa ushauri, inaweza ikashauriwana hata mwezi mmoja. Baadaye ile roho inaingizwa pole pole, wanaanza kujipata wenyewe, wanachomoka usiku, wananunua petro, wananunua na viberiti kwa gharama zao, bila kujua ya kwamba anayelipa hiyo gharama ni nani? Sema mzazi. Mzazi mwenyewe hata viatu hana. Mzazi mwenyewe hata Amekopa loan, ako na madeni ndio usome, lakini bila kufikiria hivyo anaingia kwa box, anakuwa ringrinda wa kuchoma ndoo. Vijana tujifunze. Haleluya, haleluya. Tumtumikie Bwana kwenye ujana wetu. Sema amina. Yaani somo la leo ni kwamba kila mtu ako na nafasi ya kutumikia Mungu. Usikae kanisani bila kitu unachokifanya. Uovu mwingi unaouona unatokana na kutokuwa na kitu unafanya kanisani. Yaani wewe ni mshirika wa kawaida. Unafikiri unaweza kaa kanisani mwaka mzima bila kusikia kitu? Yaani utakuja Monday, ukuje tena, ukuje tena, si ni Sunday tu? Uje Sunday. Waangalie vile mtumishi wa Bwana Peter amevaa. Kwanza uanze kujenga mawazo. Ungojee tena Sunday baada ya siku tatu, Sunday tatu ya kumuona tu, utaanza kusema ule mzee hananga shati ingine. Nani alikwambia hana shati ingine? Inawezekana ni uniform. Inawezekana amenunua shati kama tatu. Wanaume wengi huwa wanapenda kwenda dukani wananunua pea. Naionanga kwangu nyumbani. Zanunua shati za maua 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 na zote zinafanana. Unauliza kwa nini inanunuliwa? Nimejisikia nivae hii. Lakini kwa sababu wewe hakuna kitu unafanya kanisani, utaanza kujipata. Alafu ukai nayo. Unajua ungekaa nayo ni vizuri. Sababu utakaa nayo alafu likaondoka. Utajipata sasa umeenda neighbor wa pili. Kwambia hivi hivi wewe unaonanga aje? Ama ni mimi naonanga vibaya. Hivi hivi hivi, hebu niambie, wewe unaonanga yule MP John kama anakuanga na sweta nyingine isipokuwa ile ya black anapenda kuvaa. Hivi hivi umuonangi wewe? Kwanza wewe yani na hiyo masomo yote tu anaweza akapata tu sweta ya black, hawezi akavaa ya purple. Mjadala utaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Mashauri ya uovu. Utaanza kusikia amesema na hii kujifanya kwake. Yaani mtu amemaliza form 4, yani hata hawezi akanunua sweta nyingine, hata yani hawezi akajinunulia, yani akapiga punk. Mashauri ya uovu. Mashauri ya nini? Inatokana na washauri waovu. Tumeambiwa pia tena kuhusu kukaa katika baraza. Maandiko inasema hivi, wala kusimama katika njia za wakosaji. Kwa hivyo wakosaji wapo. Wakosaji, Kiingereza ni mzuri zaidi. Inasema no standard. Ya kwanza inasema blessed is the man. Blessed is the man. Heri mtu yule. Yaani ukiwa hujajichanganya umebarikiwa kweli. Na leo tunaongea na wabarikiwa wa Bwana. Sema mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Sema mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Sema mimi ni heri. Sema mimi ni heri. Mwambie jirani yako umekaa karibu na aliye heri. Haleluya. Na maandiko hiyo inasema wala kusimama katika njia za wakosaji. Kwa hivyo njia ya wakosaji ipo. Uhitaji kwenda mbali, iko tu hapa Ruiru. Ukikaribu kukaribia kanisani, kuna mama mmoja alikuja akaniambia, yaani nimekuja hapa kanisani, na alikuja hapa akiwa ametoka operation. Tukamwombea usiku, ako na matatizo kibao, tukamuombea akiwa amebeba mtoto mchanga. Akarudi akakuja siku nyingine na watoto wake wadogo wanakaa mapacha mapacha, watoto wengi na ndugu yake mmoja, sijajua ni ndugu ama ni nephew mkubwa. Usiku tu baada ya kumuombea akakutana na mtu pale, akamwambia, wewe una akili wewe kweli? Badala yake ibada ishe, yeye alikuja mkesha unaondoka, akarudi akakuja ibada Sunday moja. Kuja tu kidogo tu technical, sema technical. Unajua tuko na technical believers ambao wanakuja kanisani tu kuchunguza nini inaendelea, kumehubiriwa nini, leo walikuwa wamevaa nini, leo nani alikuwa, alisema nini. Technical Christians. Mwambie aliye karibu yake technical.
Mwambie kuwa practical. Mwambie kuwa practical. Mwambie na wewe uwepo na ushiriki kwenye kutumikia Mungu. Amen. Kwa hivyo yule mama alikutana na mwingine pale akamuuliza, wewe una akili? Umetoka kwa hiyo kanisa hiyo hiyo? Wakati huo ndio kulikuwa mmevaa kivumbi ya kwamba ile kanisa inaomba sana inaharibu mambo yetu. Naye ndiye amejikinga hapo. Aambiwa tutaona. Akifikiria ni mchezo. Sababu amechomoka kabla ibada ishe. Alipoondoka tu same same day, kama saa 10 hivi ikibakia, watu wengi wakati huu watu wengi walikuwa wanaondokanga, wanabaki na watu wachache ambao ni viongozi. Na wakati siku hiyo, na sijajua kwa nini viongozi nao walikuwa wameondoka, alinipata akaniambia, nilienda na nikapatwa na matatizo sana. Nikamwambia kazana na Mungu. Hakunielewa. Siku hii nyingine kweli hakuja. Baada ya kuja hakuja. Tulikuwa tumekubaliana atakuja, hakurudi. Siku ya Monday, sio si ni Sunday sasa, ametoka hapa ameenda. Monday sasa, sijui alikuwa anatoka wapi kutembea na hapo tu kama saa 6:30, ananipigia simu. Nikamuuliza, wewe si ulikubaliana unakuja kanisani na ulitoka ibada kabla haijaisha, na wewe unasahau tulikuombea Sunday, tulikuombea mkesha. Akaniambia, unajua I'm very sorry. Anaongea English smart sana. I'm very sorry. Oh, I got some issues. Nilikuwa nataka kwenda kufanya hivi, lakini leo unasikia naongea niko hospitalini Ruiru. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia ameanguka akiwa anatembea na amebeba mtoto. Mtoto akaanguka sababu ni mdogo, amefunganishwa na hizo nini kubwa kubwa za zile za siku hizi, hizo nini sijui zinaitwa baby show, hizo amefunga funga na hizo, alafu mtoto akaslip kwa mikono akaanguka, lakini hakuumia kwa sababu amefungwa na nyingi, lakini yeye ameanguka akapasuka mara mbili kwa tumbo, kwa mishono, alikuwa amefanyiwa operation. Nataka kukuonyesha kitu, na nielewa ya kwamba yule alimshirikisha pale alikuwa kuna kitu anachokijua, shauri la uovu, kuna kitu anachokijua, lakini badala ya huyu ajue ya kwamba huyu nimekutana naye ni mkosaji, ni wa kunipotoza, ni wa kuniondoa kwenye neema ambayo nimeipokea, akakubali ushawishi. Mimi na habari njema leo, ondoka kwa washauri wasio haki. Ondoka kwenye washauri wasio haki. Mwambie aliye karibu na wewe, usikae kwa washauri wasio haki. Mwambie kimbia kutoka kwa washauri wasio haki. Unaona, inarudi inasema hivi ya kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo iwapendezavyo. Na hapo hapo kumbe nimemiss point moja. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Wenye mizaha ni nani? Jokes tu. I was just joking. Kiingereza yake inasema hivi, no seated in the seat of the scornful. Unajua kuna watu wanakuanga na mambo ya madharau madharau, si ndio? Ukikaa naye anakudharau kuanzia kichwani mpaka na wewe hivi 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 wewe hivi wewe hivi hivi wewe Doreen ulishukwa na nani hivi hii mistari minono minono hivi? Kwanza ulilipa shilingi ngapi? Mbona hukuniuliza nikushuke ama nikupeleke kwa salonist wangu ambaye anajua kushuka? Amekaa na wewe anajua una shida. Hujui hata ufanye nini, hajai kusaidia kukwambia twende nikupeleke. Lakini siku hiyo anataka aondoe makosa. Kimbia kwa watu wa kukutoa makosa kila wakati, hawakusaidii. These are the scornful. Ukijipata kila mtu ambao unakaa na yeye ni wa kukutoatoa makosa kila wakati, haonangi vizuri kwako, achana naye. Na mimi naongea na nyinyi kwa sababu watu yangu leo. Kimbia kwa watu wa kuona tu makosa. Yaani akikuangalia vile umevaa mama vile hivi, Yaani wewe hata rangi hujui kumatch. Wewe hujui kala yako ni ya grey alafu unatuvalia white. Akiangalia mtu kama wewe, mbona ukanyoa hivi sasa? Unavaa kunyoa kama polisi. Ndio staili yako. Unamuuliza, ulinifundisha kweli? Haikaa na wewe kukwambia jamani fanya hivi. Lakini ukirogwa umrekebishe. Ukirogwa ufanye nini? Ndio utajua hujui. Anatoa moto. Anachemka moto. Hataki marekebisho. Kimbia kwa watu wa aina hiyo, hawakusaidii. Heri mtu yule asiyekaa katika baraza la wasengenyaji, wasio haki, katili, haleluya, wakosaji. Ukifanya hivyo sasa utakuwa nini? Utakuwa kama mti. Verse 3. Utakuwa kama mti. Sema na mimi nisipofanya hivyo, niitii sheria ya Bwana na kuitafakari mchana na usiku, nitakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Haleluya. Sio tu mti uliopandwa kando kando ya maji, lakini uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Naagiza wewe ambao umesikiza maneno ya wanawake wa neno leo, katika sikukuu hii ya leo, uwe kama mto, uwe kama mti uliopandwa kando ya mti, kando ya mto, na jani lako halitanyauka, bali wewe utazaa matunda wakati wa hali, na kila ukitendalo, iwe wiki hii, iwe wiki ijao, iwe mwezi ujao, iwe mwaka ujao, chochote utakachokifanya kifanikiwe, kifanikiwe, kifanikiwe. Naomba usimame kwa miguu yako sasa, na Yarapo katika jina la Yesu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa napokea neema ya kutembea katika njia za wenye haki. Napokea neema ya kuitii na kuenenda katika sheria ya Bwana impendezayo, na sheria hii nitaitafakari mchana na usiku, ili niwe mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Na mimi sasa, kama vile imeandikwa, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sema, mimi sitanyauka, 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 sitakuwa mgonjwa, sitakuwa na balaa, sitaonewa, sitateswa, sitapatwa na mabaya, sitapatwa na hasara na chochote. Sema, chochote nitakachokifanya na mikono yangu, angalia mikono yako na mikono yangu, kitafanikiwa. Sema kitafanikiwa. Angalia mikono yako, sema kuanzia leo chochote nitakifanya na mikono yangu kitafanikiwa. Iwe hivyo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema nitafanikiwa sana. Amen. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Naomba ukae, naomba ukae.